E bwana, wazee wa Majengo Sokoni, na hili ni soko la Majengo Sokoni jijini Dodoma. Nilichofanya nimefika hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wafanyabiashara wa soko hili ili niweze kufahamu mfumuko wa bei katika msimu huu wa sikukuu za mwisho wa mwaka, maana mara zote huonekana inapofika sikukuu za mwisho wa mwaka ama sikukuu zozote zile, basi mfumuko wa bei huwa unakuwa juu kwelikweli, na hicho ndicho ambacho nilichofanya kwa siku hii ya leo, kufika katika soko hili la Majengo Sokoni jijini Dodoma ili niweze kuzungumza na wafanyabiashara wa soko hili. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya. Hii ni W News ya Wasafi Media.
Ndio, kwa majina matatu ninaitwa Eliamani Loti Molel, ni katibu mkuu wa Umoja wa Wafanyabiashara wa Soko Kuu la Majengo. Mimi nishukuru kwanza kwa ujio wenu kwa ajili ya kutambua mfumuko na mabadiliko ya bei hususan kwa kipindi hiki cha sikukuu tunazoendea sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Kwa kweli kwa soko kuu la Majengo kipindi kama hichi huwa wafanyabiashara wananufaika kwa sababu ni uhalisia kwamba watu wanahitaji mahitaji kwa wingi kutokana na sikukuu, lakini pia ni kipindi ambacho watu wako likizo, watu wamepumzika kwa ajili ya kusubiri sikukuu ya Christmas. Hivyo basi kwa soko kuu la Majengo kwa kweli biashara bado hazijafumuka sana bei tofauti na siku zilizopita, lakini kuna ongezeko kidogo. Siwezi kusema hakuna, kuna ongezeko kwa sababu ya hali iliyopo ya sikukuu, na ukikumbuka kabisa kwamba Dodoma yetu vitu vingi havilimwi hapa vinaletwa. Kwa hiyo watu wanakimbilia fursa. Hizi ni fursa. Sikukuu pia ni fursa kwa wafanya biashara kwa ajili ya kuongeza kipato, na kipindi cha nyuma kama walikata wapate kidogo. Lakini kwa soko langu la Majengo sijaona kama kuna hali ya kutisha sana. Hali ni nzuri kwa sababu kwa mfano biashara kama viazi, gunia hapa nyuma ilikuwa linauzwa 60, 58, 55. Leo imeongezeka 5,000 tu ni 65. Kwa hiyo hakuna mfumuko mkubwa sana tofauti na mikoa mingine. Nikilinganisha na mkoa wa Arusha ambao juzi nilikuwepo pale, viazi vinatoka Kenya vilikuwa vinauzwa bei zilizoko hapa. Kwa hiyo sijaona kama kuna mfumuko mkubwa. Ni hiyo hiyo bei ya 65 60. Kwa hiyo niseme tu kwa ujumla, kutokana na hali ya nchi, nafikiri sijui ni kutokana na uchumi wa dunia, uchumi wa nchi. Sikukuu tulizozoea siku za nyuma, kipindi kama hiki ni shamra shamra kubwa, mlipuko wa bei unakuwa ni mkubwa, mfumuko wa bei, lakini mwaka huu sijaona sana. Nafikiri na pia uchumi, watu kiuchumi hawako vizuri sana. Kwa hiyo nizungumzie tu kwamba na uchumi, na sitegemei kwamba kwa hizi siku mbili zilizobaki au wiki iliyobaki kwa ajili ya kuendea Christmas na mwaka mpya kama kutakuwepo na mfumuko zaidi ya sasa.
Naitwa Adija Abdalla Shabani, ni mjumbe wa kamati kuu soko kuu Majengo, pia ni mwenyekiti wa ulinzi soko la Majengo. Mfumuko upo kama alivyosema kiongozi, lakini si sana, lakini kidogo imeongezeka. Lakini maoni kwa wale wanaohitaji kuja kuchukua mahitaji soko la Majengo, mfano kama nyanya tulikuwa tunauza shilingi 5,000 sado. Jana na leo at least imeuzwa tenga 120,000 kutoka kwenye 100. Kwa hiyo baada ya 5,000 itapanda kidogo 6,500 au 6,000, inategemea na nyanya, ubora wa nyanya, kwa sababu zinatoka sehemu mbili tofauti, Kahama na Iringa. Na upande wa kabichi sasa hivi gunia jana imeuzwa 60,000 gunia, karoti imeuzwa 130,000. Kwa hiyo kwenye kama karoti kilo itakuwa 2,000 itasimamia. Kwa hiyo wigo wa biashara kupanda sana haijaongezeka. Kama alivyosema kiongozi, uchumi nafikiri umeyumba. Hata biashara ukipita sasa hivi unakuta watu sio tofauti na miaka miwili iliyopita. Nafikiri watu wamejitenga sana kwenye bajeti, naona inayumba.
Na vipi kuhusu bidhaa ya vyakula kama vile mchele, unga, maharage na bidhaa zingine?
Unga haujapanda bei, bado uko pale pale, kilo inasimamia 1,000. Mchele ndo umeongezeka kama wiki mbili zilizopita, inaongezeka 100 200. Mpaka jana mchele wastani kuanzia 1,800, mzuri zaidi 2,000, 2,500 grade kabisa. Kwa hiyo kwenye mchele imeongezeka.
Naitwa Nyenze Bucha.
Okay. Unafanya biashara kuuza nyama.
Nafanya biashara kama unavyoona, hili ni duka langu na maduka mengine yako mtaani huko.
Bwana, niambie pengine biashara ikoje kwenye msimu huu wa kuelekea sikukuu?
Bwana, kwa kweli tunashukuru, biashara ni nzuri. Biashara ni nzuri, wateja wanapatikana kwa wingi. Sema tu tatizo liko kwenye upatikanaji wa malighafi. Upatikanaji kidogo wa malighafi umekuwa adimu kidogo. Ng'ombe unaenda mnadani, unataka labda ng'ombe 10, 20, Labda mko watu labda, kama watu labda 7, lakini mtu anataka labda ng'ombe 10, matokeo yake anakuja ng'ombe 8. Kwa hiyo mnanyang'anyana wale ng'ombe. Kwa kweli ng'ombe wanakuwa hawakizi mahitaji yetu.
Unafikiri sababu ni nini mpaka inasababisha hali kuwa hivi?
Mimi naona sababu tu ni msimu. Kwa kweli mimi ni mkongwe kwenye hii biashara. Ikishagafika mida kama hii, kwa kweli bidhaa iwaga inasumbua, upatikanaji wa mifugo waga unasumbua kidogo. Ni msimu tu kwa kweli.
Sawa, kwa hali kama hiyo, kwa hiyo inapelekea bei kuongezeka kwa nyama kwa wateja wenu, ama hali ikoje, mfumuko wa bei?
Yaani mfumuko wa bei unakuja kutokana, yani kule ukishakosa bidhaa zikishakuwa chache. Siku yote bidhaa ikishakuwa chache, kwa wale nao waleleta bidhaa waga wanapandisha bei ya bidhaa zao. Lakini bidhaa ikiwa ishakuwa nyingi, na wale wanaleta bidhaa waga wanapunguza bidhaa zao kwa sababu bidhaa zinakuwa nyingi. Hata sokoni, hata bidhaa zingine kuchukua kama nyanya, labda viazi, kama nyanya zitakuwa chache basi ile bei itakuwa iko juu, lakini kama itakuwa mengi bei waga inashuka chini.
Sawa, kwa hali hiyo pengine ni kutokana na hali ya sikukuu za mwisho wa mwaka, ama huo ndio utaratibu ambao unakuaga siku zote?
Yaani mimi naona na hata sikukuu za hii sikukuu waga zinachangia. Kwa sababu siku ya sikukuu kama nilikuwa nachinja ng'ombe 5, inabidi niongeze kipimo nichinje hata ng'ombe 15. Kwa hiyo nadhani hata hali za sikukuu waga zinachangia.
Kwa jina naitwa Isa Hante, mfanyabiashara soko kuu la Majengo.
Unafanya biashara gani hapa?
Biashara zangu ni kuuza mchele na viungo vya pilau.
Sawa, hebu tuambie katika biashara ya mchele kwa msimu huu wa sikukuu za mwisho wa mwaka, pengine bei ikoje?
Kwa kweli msimu wa safari kwa kweli hususan sherehe za Christmas zimekutana na bei kubwa sana za mchele. Mchele umekuwa adimu, mvua zimechelewa, kwa hiyo wakulima wanashindwa kutoa mali zao. Kwa hiyo umesababisha kiasi cha mchele kuwa juu kabisa. Haijawahi kutokea.
Haijawahi tokea hii. Mnauza kiasi bei gani sasa hivi kilo moja?
Bei ya mchele bei ya juu kabisa ni shilingi 2200, lakini bei ya chini ni 1700, 1800.
Awali ilikuwa ni kiasi gani?
Tulikuwa tunauza 1300, 1200.
Sawa, kwa hali hii pengine utakapoisha msimu wa sikukuu bei itashuka ama itaendelea kubaki hivyo hivyo?
Inategemea kwa sababu mkulima bila mvua kunyesha kutoa mzigo wake inakuwa kazi. Mpaka sasa hivi mzigo upo, ila wanashindwa kutoa kutokana na mvua kutokunyesha. Kwa hiyo wanasubiri mvua ikinyesha wanaweza wakatoa mzigo na huenda bei ikapungua kidogo.
Kwa nini mara zote inapofika msimu wa sikukuu ndio bei inaongezeka? Na wewe umeniambia kuhusiana na swala zima la kuadimika kwa mvua. Hii inahusiana vipi? Maana inapofika tu msimu wa sikukuu hali inakuwa hivi.
Hapana, sio sikukuu zote. Ni mwaka huu tu ndio umekutana vibaya kutokana na kuchelewa kwa mvua. Sikukuu zingine, hata sikukuu ya mwaka jana, sikukuu zilikuwa nzuri, bei za vyakula zilikuwa nzuri kabisa. Hazikuwa, hakuna matatizo kwa kweli.
Kwa hali kama hiyo pengine imewashtua wateja wako kuona kwamba bei iko juu.
Ni kweli, kwa sababu watu wanani chakula cha sherehe ni cha watu wengi. Kwa hiyo ina maana hata wale wa hali ya chini kidogo safari wanagagazika kidogo.